Hey. Tutegemee ndoa au bado sana, na ni kwa nini? Ndoa ni wito. Mimi naweza nikasema kesho naenda, kwanza mimi naolewa, sio muoaji. Mungu akijalia, ikitokea nafasi ya kuolewa nitaolewa, ila kwa sasa bado nipo sana. Nipo. Ikitokea leo unahama dini, unahamia dini gani? Dini inategemeana nahama kwa sababu hipi na kwa nini nahama, inategemeana. Aidha naolewa labda, kwa sababu vitu vinavyotupelekea si kuhama dini wanawake ni kuolewa. Ikitokea leo naolewa labda na dini ya Kiislamu labda au Sabato, nitaangalia makubaliano yetu, kama ataniacha nisali dini yangu au nihamie dini yake, lakini kikubwa ni kumtukuza Mungu. Sawa. Ni bora kuolewa na mwanaume ambaye umeanza naye kutafuta maisha au umemkuta na maisha mazuri, na ni kwa nini? Sababu ya kwanza, inategemeana na mwanaume umemkuta kwa hali gani. Kikubwa ni mapenzi. Alafu kitu kingine, kuolewa na mwanaume mwenyewe ana maisha mazuri inategemeana kama labda amekupenda yeye, lakini mara nyingi wanakuwaga na manyanyaso. Ni bora na yeye na huyo uliyetafuta naye wakishaga pata wanabadilika. Kwa zote zinabebana. Yaani hapa, yani ni bora uende tena kwenye maisha mazuri kwa sababu utalia huku na kula kuku. Umepewa nafasi ya kushonewa nguo kwa fundi, ni yupi utamchagua? Wa kwanza Vai fundi, wa pili Pendo fundi, wa tatu utajishonea mwenyewe kwa kuwa viwango vyao vidogo? Hapana, wanaweza wakawa na viwango vikubwa, lakini kula inaniangukia mwenyewe kwa sababu mimi najiamini, siamini kama mtu mwingine anaweza kanishonea kama mimi. Na pia hasa ukiomba, ukiwa unagombea urais, lazima wewe uwe mtu wa kwanza kujichagua, afu wengine watafuata. Nisipojikubali mimi, nani atanikubali? Karibuni. Kitu gani unakipenda na unakifanya kwa mapenzi? Napenda kushona, napenda kutoka moyoni. Yaani swala la kushona jamani, mimi liko ndani. Sikujifunza cherehani tu kwa sababu, nijifunza kwa sababu ya mapenzi. Napenda sana kushona kuliko kitu chochote. Napenda haswa, na naweza nikakaa labda wiki bila kushona. Hata nikiwa safari lazima nishone. Yaani hata nikiendaga labda misibani ndo nakuaga nakosa nafasi ya kushona. Lakini napenda sana kushona. Kuishi peke yako muda mrefu, huoni kama watu wanasema unajiuza? Hapana. Sio sababu ya mtu kujiuza. Kuishi peke yako muda mrefu sio kwamba kuishi peke yako hauna mahusiano. Unaweza kuwa na mahusiano na kujiuza ni vitu viwili tofauti. Kwanza kuishi mwenyewe na kujiuza ni vitu viwili tofauti kabisa. Kujiuza ni basic za mtu, yani ni vitu ambavyo viko ndani ya mtu. Na kujiuza sio fani. Kuishi mwenyewe unaweza tu. Kwa sio sababu ya kujiuza. Unadhani ni mume bora anatakiwa awe na vitu ili awe mume bora, na ni kwa nini? Hapana. Vitu havimfanyi mwanaume kuwa mwanaume bora au kuwa mume bora. Mume bora, yani kuna wanaume bwana yani mume bora hana, kuna vitu vinamfanya awe mume bora, wala sio vitu, ni tabia, sijui niseme, kwa sababu mume bora Kwa sisi upande wetu wanawake tunatamani mume bora ambaye anajali familia yake, sio vitu. Anaweza akawa na vitu na ajali familia yake, na anaweza akawa hana vitu na akajali familia yake. Kwa hiyo mume bora sio vitu, sawa. Kwa hiyo mume bora anakuwa na, yani sio nisemaje, anajali familia. Mume bora sio vitu wala sio pesa. Kamedondoka. Ulishalipa kisasi kwa mtu na ni kwa nini? Hapana, mimi nimekulia familia ya dini, kwa hiyo huwa nasamehe. Walionikosea ni wengi, huwa nasamehe. Sijawahi kulipa kisasi. Hivi kwani wote ni mafundi kushona na ni kwa nini? Hapana. Hapana, ila kuna dada yangu ambaye ni fundi cherehani, ndiye alinifundisha mimi kushona. Nisome. Swali nasema mwaka mzima bila sex au mwaka mzima bila kutumia simu. Kiupande wangu na mapenzi sana na simu. Mwaka mzima ni si sex ila nitumie simu.